Wapo watu ambao wana itikadi za vyama zilizopitiliza, wapo na wala so huyu.
Too much.
Sisi kulikuwa na baba yetu mdogo anakuambia kabisa, ndugu yangu, usipopigia kura Chama cha Mapinduzi, yani hapa kwangu ukanyagi na hapa una hamna kula.
Anajuaje sasa? Kura ni siri ya mtu.
Si anakupa simu upige picha, nakwambia amefariki juzi tu hapa.
Upige picha, kwani kwenye kura kule unaruhusiwa kwenda na simu?
Unaruhusiwa kwenda na simu yako, unapiga, watakusearch hawakusearch, unaenda unapiga picha, jamani, hii hapa kura nilopiga.
Hiyo nayo ni kosa. Ili nini? Huyo naye alizidi.
Ni watu wana itikadi ambazo zimepita mstari. Umeelewa vizuri? Unafikia hatua sasa wanaingilia mpaka uhuru wa watu wengine, na iko hivyo, ni kama imani.
Wa mtu, yes.
Unajua kuna kitu itikadi kizidi na kubadilika inakuwa ni kama imani.
But too much.
Kwa mfano mimi baba yangu mzazi alikuwa ni Chadema, baba yangu, na alikuwa ni askari polisi. Kwa kuna muda ilikuwa inampa shida, lakini ukikaa ukimsikia anavyoongea na mama, anaongelea Chadema. Wakati huo Kigoma kulikuwa kuna mtu mmoja anaitwa Dr. Aman Waldi Kaburu.
Kaburu.
Unamjua huyo?
Yeah.
Toka Marekani. Yule ndo mwanasiasa ambaye alihadisia kitu cha uongo ambacho mpaka leo kipo kichwani. Kuna mmoja alituambia, nyanyueni mikono juu, mpunge kushoto kulia, satellite ziko hapa zina zoom mikono yenu hapa, mkutano huu uko live moja kwa moja Marekani alikotoka.
Na mkapunga.
Tuko hapa tuonekane Marekani.